Lakini ujinga tulionao eti tunataka sisi ndo tuwe mwokozi. Yaani nitaenda guest, nitalala naye ila sina nili. We. Ehe, we ni nani wewe? Mpaka isikukute. Lakini mtu anakupigia simu, nakuja da, karibu. Sina kwa kufikia. Sawa, nitaongea na mke wangu leo jioni, ufikie nyumbani. Utasikia, au basi, kwisha. Na nachukulia dhambi ya uzinzi mfano, lakini katika kila engo ya maisha yako. Nisikilize, success ya dhambi ni ujinga mkubwa. Mkristo kuruhusu utende dhambi ili ushinde dhambi baada ya kutenda dhambi. Na wengi wa Wakristo tuko hivyo. Huko ofisini kuna dili ya kusaini cheki ya milioni 10 na unajua ni haramu. Alafu unasema, sasa bosi anakuambia bwana tukisaini hapa 3 za kwako. Ni dhambi. Sasa ni dhambi, alafu mwezi wa kwanza watoto shule, yule mkubwa milioni 2, yule dogo 2, 4, nikipata hii 3 naongezea 1. Umeme walisema umeisha. Boss fresh, ila boss sio kitu kizuri. Alafu angalia, ukishamaliza pesa imeingia benki, hata kabla haijaingia, ukishamaliza umerudi ofisini kwako ndio umeinama kwenye meza. Baba, ni dhambi. Shetani ashindwe, hana nguvu. Wewe ni mwingi wa rehema, unaweza. Nisirudie tena katika jina la Yesu. Trust me, utarudia. Pastor, unamaanisha nini? Mimi ninayeongea na nyinyi nina experience. Mimi mwenyewe nilichobakisha kwenye maisha yangu ilikuwa tu ni kuchoma madawa ya kulevya, yale ya kuchoma na sindano. Nilibakisha hicho tu.